Ahlan wa sahlan, marhaba, uhali gani? Karibu sana, ni siku nyingine njema kabisa tunakutana hapa Mashwishwi TV kwa ajili ya kutizama habari mbalimbali ambazo zimeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 19. Twende tukatizame magazeti ya michezo, ni nini ambacho yameandika siku hii ya leo kupitia hapa Mashwishwi TV. Nikukaribishe, nikwambie mshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amekujalia kuweza kuona siku hii ya leo ukiwa na afya njema. Kumbuka kuna watu ambao walitamani pia sana waweze kuiona siku hii ya leo wakiwa wazima, lakini haijakuwa hivyo. Wengine wametangulia mbele za haki, lakini wengine ni wagonjwa, wako vitandani wakipambania maisha yao. Kitu cha msingi na muhimu, mshukuru Mungu, mwambie asante sana kwa uhai huu ama kwa pumzi hii ambao unanijalia hivi sasa. Basi mtazamaji, moja kwa moja twende kwenye uchambuzi wa magazeti ya kimichezo siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 19, tukatizame ni yapi ambayo yamepewa kipaumbele zaidi kwenye upande wa michezo, au sio? Yes, kwenye gazeti la Mwanaspoti ndilo ambao nimelishika mkononi mwangu hapa, likiwa limeandika mambo mbalimbali ya kimichezo, huku likiwa limepambwa na picha kama hii hapa unaiona hapa mbele ni picha ya gazeti la Mwananchi, huku kukiwa na bango kubwa la Simba ikisema yaani mpaka mseme. Shemaloni Inonga wapewa show, Mama Samia aweka mzigo kwa Mkapa kama Ulaya, au sio bana? Yanga Sport yamtisha Dube, lakini pia inasema Mtibwa Kagera acha tuone. Hili ni gazeti la Mwanaspoti michezo likiwa limeandika haya. Unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani nini ambacho kimeandikwa. Gazeti la Dira ya Tanzania upande wa michezo linasema Habibu Kondo atupiwa vilago Mtibwa Sugar, lakini pia rais wa FIFA Infantino awasili apewa jezi ya Simba. Ni kuelekea ufunguzi wa African Football League. Wapo pia mabosi wa kafu, mashirikisho ya soka Afrika ambao tayari wamekishatia timu hapa Tanzania. Hii ni kitu kikubwa sana ambacho kinakwenda kulitangaza soka la Tanzania na kuliweka kwenye ramani ya dunia. Majira michezo na burudani linasema Rais Samia awatia mzuka Simba Sport Club African Football League kuwapa milioni 10 kila goli, uongozi nao wawaongezea maokoto. Yanga Sport Club yaitahadharisha Azam FC. Hili ni gazeti la Majira likiwa limeandika hayo. Unaweza ukakamata ukalisoma zaidi kwa undani ili kusudi uweze kujifunza na kuona mengi zaidi. Lakini gazeti la Spoti Tanzania leo Alhamis ikiwa Oktoba 19 mwaka 2023 linasema VAR kutumika ligi kuu bara. Lakini pia nasema milioni 10 Samia kutoa kila bao la Simba. Al Ahly yatua kimya kimya, lakini Elneny nililia Arsenal kuniongezea mkataba. Kondo atimuliwa Mtibwa Sugar, Katwila anukia, Neymar azua hofu kuumia goti. Ile ni gazeti la Spoti Tanzania leo likiwa limeandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi ndani nini ambacho kimeweza kuandikwa. Gazeti la Tanzania Yetu michezo linasema Phillips awinda kila kona, Mtibwa ya achana na kocha Habibu Kondo, Liverpool ya mwania Jamali Musiala. Ila ni gazeti la Tanzania Leo, unaweza kuona hapo habari za kimichezo zikiwa ni kem kem, na unaweza ukakamata ukazama kwenye kurasa za ndani kusudi uweze kusoma mengi zaidi. Na kwa kumalizia tu tupite kwenye magazeti mengine kama gazeti la Mwananchi linasema machozi ngao ya wanasiasa, tukio la Baibato la fufua mlolongo wa matukio ya vilio vya wanasiasa, wachambuzi waelezea kilicho nyuma ya pazia, wengine kutumia kilio kimasirahi. Hofu ya tanda Kenya ikitaka nguvu ya veto Afrika Mashariki, fidia ya shilingi bilioni 75 ingefanya haya kwa Watanzania. Ndoa ya cement ya Tanga Cement na Scan Cement ndiyo basi tena, maumivu ya nyongeza ya nauli swala la muda tu, au sio? Gazeti la Mwananchi hilo. Lakini gazeti la Tanzania Leo linasema Rais Samia atoa bilioni 4 ujenzi wa soko Nzega, matumizi ya kuni mkaa mwisho wa Januari 31. Lakini pia Samia anavyotekeleza mradi ujenzi wa umoja wa kitaifa, serikali yatahadharisha kutokea kwa tsunami.
Lakini pia MSD kugawa vyandarua 700,000 shule zote Dar es Salaam, na serikali yahadharisha kutokea kwa tsunami. RC Chalamila atoa maelekezo, amesema nini? Kamata nakala yako usome mwenyewe. Na gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Tanzania, serikali kukamilisha ujenzi wa nyumba 5,000 Msomera ndani ya miezi 6. Watanzania waliokuwa Israeli warejeshwa. Lakini pia Rais Samia ampa zawadi Kardinali Rugambwa. Majaliwa azungumza na watumishi wa ubalozi Italia. Nape kujisajili VPN ni njia ya kufanya mtandao kuwa sehemu salama. Kuwa sehemu salama. Gazeti la Tanzania Yetu hilo likiwa limeandika hayo. Lakini gazeti la Dira ya Mtanzania linasema Rais Samia akagua mradi wa skimu ya umwagiliziaji Nzega, lakini tsunami kuipiga Dar, hatari zaidi Msasani Kigamboni. TMA yatoa tahadhari wananchi maeneo hayo watakiwa kuondoka. Vyombo vya ulinzi uokoaji vyatakiwa kuwa tayari kwa kiwango cha juu. Biteko apokea ushauri wa bunge, wizara yake ipo tayari kutekeleza. Hili gazeti la Dira ya Mtanzania likiwa limeandika hayo, ikiwa ni Oktoba 19 mwaka 2023, likiwa limeapa nafasi habari mbalimbali. Unaweza kukamata nakala yako hivi sasa kwenye magazeti haya yote ya leo na ukaweza kusoma yale yaliyoweza kuandikwa kwenye kurasa za ndani za magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 19 mwaka 2023. Uko sehemu salama kabisa. Mwambie ndugu jamaa na marafiki kuwa hapa ni nyumbani. Kwa hivyo habari zote utazipata kwa muda husika zaidi bila kuchelewa. Asante, endelea kutufuatilia, endelea kutusupport kwa kubonyeza button ya subscribe, comment, like, toa maoni yako, alafu twende sawa. Oh yes.